Kuna njia na utaratibu hususan kwa wale mashabiki ambao ni wanachama, lakini pia ni wale mashabiki ambao wana nguvu kwenye club kuweza kufikisha maoni yao kwenye sehemu husika. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini kwa Ahmed Ally kwenda kuzungumza kuhusu mashabiki kutoa maoni yao, kwangu mimi binafsi, hata hao pia ambao wana nguvu kwenye mitandao ya kijamii, sioni sababu ya kuweza kuambia bana wasifie tu au waweze kwenda kutafuta mbinu ya kwenda kupeleka maoni kwa njia sahihi. Yes, inawezekana yuko sahihi kwenye hilo jambo, lakini binafsi jambo kubwa na la msingi ni klabu kuweza kurejesha mataji ambayo wako nayo. Kwa hiyo kwa Simba Sports Club, ili waweze kukata hivi vimidomo midomo ambavyo vimekuwa vikizungumzwa na hawa mashabiki ambao wana nguvu kwenye mitandao ya kijamii, sio kuweza kuwakataza watoe maoni ya namna gani au wapeleke maoni sehemu gani. Mbona wanapotaka kusifia unawaruhusu wazungumze kwenye eneo lolote lile? Hautaki upeleke hizo sifa wapeleke kwenye sehemu husika, kwa maana wale ambao wamesifiwa waendelee kusifiwa. Unataka watakapofanya vizuri, mwanachama yoyote wa klabu ya Simba na mshabiki ambaye ana nguvu aweze kuwasifia kwenye eneo lolote lile kwa kutumia jukwaa lolote lile. Lakini watakapotaka kukosoa, unataka wapeleke maoni kwenye sehemu husika ili watu waweze kwenda kurekebishika. Kwa kwangu mimi sioni kama ni kitu ambacho kinaweza kuwa ni kina umuhimu kwa kiwango hicho. Jambo la msingi ambalo viongozi wanatakiwa kuweza kwenda kulifanya ni kujua mashabiki wanataka nini.
Ndio.
Kitu kikubwa ambacho mashabiki wa klabu ya Simba ambacho wanakitaka kwa hivi sasa ni timu ianze kurejesha yale mahitaji ambayo mashabiki wanataka. Kwanza ni kwenye eneo la wanachama, kuweza kutengeneza wanachama wapya, ndicho kitu ambacho kimekuwa kilio cha mashabiki wengi wa Simba. Lakini jambo la pili na jambo muhimu ni kuweza kuona namna gani, ambavyo wana uwezo wa kurejesha mataji ambayo wameyapoteza kwenye kipindi cha miaka 4. Hilo ndio jambo la msingi. Kama unakumbuka, hawa mashabiki ambao wana nguvu kubwa katika mitandao ya kijamii walikuwepo kabla ya hapa na walikuwa wazungumzi negative kwenye kipindi ambacho Simba walikuwa wanafanya vizuri kwenye ile miaka yao 4 ambayo Simba ametawala soka la ndani. Walikuwepo na wote walikuwa wanasifia. Nini ambacho kilikuwa kinawafanya wasifie na watoe maoni yoyote yale ambayo walikuwa wanajisikia, na mengi ambayo walikuwa yapo kwa ajili ya kupongeza klabu yao, ni kutokana na performance kubwa ambayo ilikuwepo kwenye kikosi cha klabu ya Simba.